Shirika moja lisilo la serikali linafahamika kama Last Mile 4D linawahamasisha wasichana kwa kuwapa mafunzo kuhusu jinsi ya kukabiliana na ukeketaji huko Kuria. Shirika hilo linawapa wanafunzi wa kike mafunzo yanayohusu athari za ukeketaji na manufaa ya kukataa kukeketwa. Kwenye hafla iliyoandaliwa katika eneo la Mabera, zaidi ya wasichana 100 walishirikishwa walipokea vyeti.
Utakavyoenda kutolewa.
Most of our girls who we taught feared to come for graduation because they feared they may be attacked on the way. And when we teach them in schools, sometimes they really fear telling us the truth because the neighbors who are not in the program can report to other members who are not in the program, I mean the parents. So they fear for their security.
Hata kabla ya mafunzo ya mashirika, mimi nilipogundua kwa Biblia kwamba hakuna tohara ya msichana, kukua kwangu nimekuwa nikijua kwamba tohara ya msichana haipo tena. Na nashukuru Mungu kuleta mashirika pia yametusaidia kiwango ambacho hatuwezi tamka.
Watoto na wazazi wao wamejitolea, wasichana hawatakeketwa, and the message is home and clear, very, very clear to them, both parents and the children, that FGM is a crime in Kenya since 2011 and the law has not changed.
Tusalie kwenye suala hilo hilo la ukeketaji ambapo zaidi ya Wamorani 200 wamefuzu baada ya kupokea mafunzo ambayo yalilenga kuwafanya kuwa mashujaa wa kukabiliana na ukeketaji huko Samburu. Vijana hao wameapa kukabiliana na ukeketaji huku wakisema kwamba wakati watakapofika umri wa kuoa hawako tayari kuwaoa wanawake waliokeketwa.
Nikintoki aata naake nkulie ramati naasham ormurrani. Katejo duo nikintupurupuran. Niyiolo kulie petum ore ake ajo ero.
This week we've been having Morans across the whole Samburu County. We are having an exchange visit between the sub-counties whereby they are coming to learn from one another. It's like an experiential learning. We've been training them on effect of FGM, child marriage, HIV AIDS.
Siku ya leo tuko na Morans ambao wametoka katika Samburu East, Samburu Central na Samburu North, na wamekuja akiwa kama exchange program, na lengo ni kuwaleta pamoja ili waweze kuongea kuhusu mambo ambayo ni FGM, tukijua kwamba Morans ndio the drivers wa ukeketaji wa wasichana, kwa sababu wasichana lazima wakeketwe ili waweze kuolewa. Wamoran wakikubali kuoa wasichana ambao hawajakatwa, inamaanisha kwamba FGM itafika mwisho.
Kudahiriwa wasichana tumekataa, na tumetembea Samburu County, tumetembea hata huko Bungoma, tumekataa hii kitu kabisa, na tumefundishwa mavitu mingi, hata ugonjwa tumefundishwa, kila kitu, maendeleo tumefundishwa, maneno ya security tumefundishwa.
Uchumi wa wavuvi wa vijiji vya visiwa vya Pate, kaunti ya Lamu unatarajiwa kuimarika zaidi baada ya wavuvi hao kupokea vifaa vya uvuvi vinavyotumia teknolojia ya kisasa. Wavuvi hao wamepokea majokofu ya kuhifadhi samaki ili kukabiliana na changamoto ya hasara ya mara kwa mara kwa kukosa hifadhi ya bidhaa zao. Wakati huo wito umetolewa kwa walionufaika na vifaa hivyo kutouza, kutoviuza na badala yake wavitumie kujiimarisha kiuchumi.
Mumetumaridhisha.
Hizi zimelenga pia kusaidia wavuvi wetu hapa kuhakikisha kwamba wameweza kutunza yale mapato ambayo wanapata baharini. Kwa muda jamii yetu na wavuvi wetu wamekuwa wakipata hasara, wanaenda kuvua, Lakini samaki akifika bandarini huwa ameharibika, ama akifika sehemu ya soko huwa ile quality imeshuka.
Haya mafunzo ya LAMP ambayo tunaongelea leo na pia hii vifaa ambayo tunavyokabidhi kwa jamii, nafikiri mwenzangu Mohamed Shali alielezea, sio tu kwamba itaboresha maisha ya jamii, lakini pia itachangia uhifadhi wa rasilimali zetu za baharini.
Haya yote yameweza kufanyika kwa sababu ya ushirikiano mzuri baina ya serikali kuu, serikali ya kaunti na mashirika kama NRT na mengineyo. Na ombi langu kwa wale ambao tutapata vifaa hivi, maanake mimi najua kuna watu wengine kaunti iliwapatia mashini na ukasikia hizo mashini zimeuzwa. Tafadhalini, hizi mwapewa ili kuboresha maisha yenu.
Zaidi ya wakazi 300 katika kaunti ya Kiambu walipata matibabu ya macho bila malipo. Wengi walifaidika walifanyiwa upasuaji wa macho kwenye kambi ya matibabu ya siku tatu iliyokuwa imeandaliwa kutokana na ongezeko la maradhi ya macho hasa miongoni mwa wazee, jambo ambalo limesababisha wakongwe wengi kupoteza uwezo wao wa kuona. Matibabu hayo yalitolewa katika hospitali ya Gatundu Level 5.
Eye care is unfortunately grossly undervalued and underestimated because it is one small part of the eye. But whoever goes through an eye problem, it will tell you how important it is to factor eye care into our programs.
We have already been able to do 177 cataracts. Today we are expecting to do 60 of them to restore sights to the residents of Kiambu and beyond. We are happy that today is going to happen, and this is the first time we are having such a camp, a cataract, an eye surgical camp in Gatundu Level 5.
So we are happy it is a program that is very timely. Sometimes people don't know they have issues, but through now the community visiting and referring, we've been able to identify so many cases that have even been able to reach this referral level.
Bibi yangu alikuwa na tabu sana ya macho, na jana alifanyiwa operation na kulikuwa ni tukaambiwa sasa tuje tumchukue siku ya leo, na siku hii ya leo nimekuja wakati yule alitolewa, yani nikamuona namna hii. Aya, nikamuuliza unaniona? Anasema ananiona sawa sawa.
Imebainika kuwa tatizo la mifugo kuumwa na mbung'o katika kaunti ya Busia lingali donda sugu, huku wakulima katika kaunti hiyo wakihimizwa kunyunyizia dawa mifugo mara kwa mara ili kuzuia kuambukizwa magonjwa yanayoletwa na mdudu huyo. Wakizungumza katika maeneo ya Buhalalire na Alupe walipowatembelea wakulima na kutoa hamasa kuhusu kuzuia wadudu hao, maafisa wakuu kutoka idara inayoshughulikia kupambana na mbung'o nchini Kentech walikiri kuwa wadudu hao wamezidi kuzaana katika eneo hilo, huku wakisema kuwa idara hiyo imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa inawasaidia wakulima katika kukabiliana na tatizo hilo.
Kama sisi wakulima wa area ya Butula tuko na shida kubwa sana na mambo na mbung'o. Mbung'o imetumalizia mifugo zetu.
Tsetse problem affects a big area in Kenya. Actually, it infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. Busia is one of those counties which is affected, and we are here today to continue encouraging our farmers.
Kampeni ya kitaifa ya usalama barabarani iliyopewa jina la Tufike Poa kwenye barabara kuu ya Mombasa Lunga Lunga, kaunti ya Kwale imezinduliwa. Kampeni hiyo iliyowaleta pamoja maafisa wa polisi wa trafiki na waendesha bodaboda katika kituo kipya cha mafuta cha Eagle eneo la Waa, kaunti ndogo ya Matuga, inalenga kutoa hamasa kuhusu kuzuia ajali za barabarani hasa msimu huu wa sikukuu. Watumiaji wa barabara hiyo wametakiwa kuchukua tahadhari na kuwa waangalifu.
So we are basically looking at to have a safety campaign because, as you all are aware, set period we have a lot of accident, a lot of road carriage. So we're saying let us have created some awareness.
Kwa msimu huu unapata watu wanaenda safari za mbali, kuna jua kali. Kwa hivyo ni muhimu kwa madereva kuweza kupumzika kidogo kabla wajaendelea na safari zao.
Mwanamazingira na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action DK Isaac Kalua Green sasa anaitaka serikali kusimamisha mara moja uuzaji wa mbao ghafi nje ya nchi, akisema hali hiyo inachangia uharibifu wa mazingira na ukataji miti haraka. Kalua amesema shabaha ya Rais William Ruto kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 huenda isitimizwe, kwani shirika moja sasa linafanya kazi kinyume na wito huo na kushiriki kikamilifu katika kukata miti, hasa mti wa mikaratusi kwa mauzo ya nje. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Serikali haitoangazia juhudi za uhifadhi bila kukatwa miti kwa sasa. Kulingana na chama cha Green Thinking Action Party of Kenya, kimepaaza hisia zake juu ya kiwango cha uharibifu wa misitu hapa nchini, huku ikibainika kuwa aina kadhaa za miti ambayo ni takriban milioni 6 imekatwa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, haswa kwa ajili ya kuuza nje.
More than 6 million eucalyptus trees, and when I talk about trees, you can imagine it's not just one type of tree. This is just what has been exposed, which is the lifeblood of our industries and communities. These have been harvested and lost.
Kulingana na Kalua, serikali inapaswa kurekebisha tena juhudi zake na kuzielekeza katika kuhifadhi mazingira na kuboresha misitu hapa nchini inapoibuka kwamba huenda inatumia idadi kubwa ya misitu.
As an intervention, I suggest that we must immediately embark on a robust ecosystem restoration program. I know we have done a lot. I have read, we have existed with the policies that we have, including the newly or the recently introduced policy and management regulations that we have.
Kalua pia anasema kwamba chama chao ambacho kimekuwa kikipigania Kenya yenye hali ya kijani kibichi kinataka uhusiano wazi na Wizara ya Mazingira, huku akitoa wito kwa kundi la watu ambao wanasema kwamba wanataka kuunyakua msitu wa Karura.
I have a lot of confidence in the current cabinet minister for environment, whom I believe if he gets the support of the presidency, he will be able to deal with some of these challenges that are so much deeply entrenched. These interconnected challenges demand a very urgent, collective, and very comprehensive action to safeguard Kenya's environment.
Kenya inaendeleza mkakati wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 ili kujaza idadi ya miti katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Maelfu ya wakazi na washereheshaji walikusanyika kule Mama Ngina Waterfront kushuhudia tamasha la tatu la kitamaduni la Thiri na maonyesho ya biashara, ambapo jamii ya Wasomali inaonyesha urithi wao wa kitamaduni. Ahmed Mohamed, mwandaaji wa tamasha hilo la siku mbili, alisema Mombasa ilichaguliwa kwa sababu ya utajiri wake wa kitamaduni na utalii na kama lango la Afrika Mashariki. Lengo kuu la hafla hiyo ni kukuza umoja na maelewano kati ya jamii zinazoishi Mombasa.
Haya, kama uko mbali sogea karibu ya stage jamani, kama uko mbali sogea karibu ya stage jamani.
Mombasa is the center of culture and tourism and diversity, and we are very, very honored to be here and to hold this event for the third successive year. Firi Festival and Business Expo basically is about bringing the Somali culture to the rest of Kenyans.
Nimekuja kusherehekea hii festival, Firfir Festival ambayo inafanyika hapa Mombasa, na tunafurahi kwa sababu mambo mengi yanafanyika huku. Tuko na East African Games, tuko na conferences zinaendelea, na kwa wakati huu hakuna incident yoyote imetokea. Tumeweza kusema kwamba tunaendelea kuweka security vizuri, kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha kwa wageni ambayo wako Mombasa, waweze kufurahia mambo ambayo Mombasa inatupatia, waweze kurudi kwa makwao salama, na tunahimiza tu ya kwamba mtu yote asikuwe na wasiwasi, usalama iko imara. We have deployed a lot of officers kwa town, kwa mahoteli, kuna tourist police, kwa mabeaches tuko na KWS, wote wanashughulikia mambo ya security, na nafurahi mpaka saa hii hakuna major incident ambayo imetokea.
I'm quite honored to be part of this event that combines two elements that is very important in Somali culture. One is the entrepreneurship and what they call a business, showcasing Somali businesses, but also other businesses that somehow involved with the Somali community. But the other one is also cultural exchange and showcasing and using this platform to present Somali culture, Somali cuisine, sharing wider Kenyans, but also specifically people in Mombasa.
Mombasa has a lot of opportunities that have not been cultivated yet. As you can see, this time in December, so many people come to visit the coastal area. I feel like we could tap into more of our entrepreneurial power if more people visited Mombasa. Like, businesses now should come and invest here. For example, apart from the rich culture of the street food in Mombasa, I believe it's another way for us to show that Kenya has a lot of more cultures.
Bila shaka tukitamatisha na hafla hizo za Firi kule katika kaunti ya Mombasa, mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri Jumatatu hii, niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu Grace Ng'ang'a yuko hapa studioni kukuletea.